Maana yake katika asilimia mnaweza mkapata asilimia 95 furaha. Yes. Nenda kwenye results za mwaka huu utajua what a minute. Tunafurahi muda mrefu zaidi kuliko kuumia. Wenzetu hata pale wanapokuwa wanafurahia, lakini huku wana majonzi, huku hawajui hii furaha ya kudumu au inaisha kesho. Tunatumia nguvu kubwa kuwapa watu furaha. Na ukitaka kuona tofauti yetu sisi na wao, jana nilikuwa nacheka, jana nilikuwa niko hospitali Moshi KCMC nikifanya matibabu ya mkono wangu kama mnavyouona, ambapo alhamdulillah kidogo si haba mpaka nimepata nguvu ya kuja hapa. Lakini nilikuwa nasoma mitandaoni nikiwa hospitali pale na baadaye nikiwa hotelini. Kuna kikundi cha watu bahati mbaya sana kinaongozwa na baadhi ya waandishi. Hii ndio inanipa tabu mimi. Kwa kiongozi hivi unaogopa kusema waandishi, kusema wachambuzi, utaonekana kama watakushambulia hivi. Na kwa sababu watu hawajiamini, wanaona wakishambuliwa wanaweza wakachafuka. Bahati nzuri niko clean sana na sioni mtu anaweza akanichafua katika jambo la uongo. Hiki kikundi kazi yake ni kuisema vibaya Simba, ni kuhakikisha Simba inakuwa ni klabu ya hovyo, halafu wanatengeneza uongo kwa ajili ya wapinzani wetu. Wanawapa kichwa cha uongo, wakiingia uwanjani uharo mtupu. Wakiingia uwanjani uharo mtupu. Jana nimeona mitandaoni wanazungumzia habari ya Miquissone, sio anatakiwa, si Manju, uongo mtupu, takataka tu. Nikisema mnaniambia Haji mkorofi. Ile ni uongo takataka, yes, rubbish. Yule mchezaji ana mkataba. Unaweza tukakufungia wewe mwandishi, tukaenda baraza la habari tukacomplain, huyu mchezaji ana mkataba. Mnaposema wakati mnasema ni rumors, hakuna rumors kwa mchezaji mwenye mkataba. Rumors Yanga wanaweza kaleta ofa Simba. Okay, walete ofa dola milioni 10, wanaweza kumsajili. Miquissone ana mkataba na Simba, lakini yote yanafanywa purposely kwa ajili ya kuwapa furaha washabiki wao. Ni kama watu wanatumika, ni mercenary. Wanatumika tu. Nani kati yenu waliozonga mchakato wa mkataba wa transformation ya Yanga? Nani kati yenu waliosema chochote chochote? Na imeitishwa mkutano kipengele kwa kipengele, hakijapitishwa, imepitishwa random tu, wewe mnakubali yeye. Lakini ile ingekuwa kwa Simba, ile ingekuwa kwa nyinyi wote mashahidi hapa. Ile ingekuwa chochote kuhusu transformation ya Yanga au atakaye hoji jambo lile liwe vice versa. Natuonea. Alafu bahati mbaya mnaenda mnaandika hata kuhusu habari za uongo za mchezaji aliye na mkataba. Mwezi mmoja nyuma mliandika kuhusu Mohamed Hussein, ikaisha. Mshaandika kuhusu Chama, ikaisha. Hamuoni haya kufanya mambo ya uongo kila siku? Watu wanaowasoma kuna siku watawagundua kwamba mnaongopea. Wakishagundua mnaongopea, watapoteza imani na nyinyi. Mimi nawaambia ukweli, mimi sina sababu ya kumwogopa mtu. Bahati mbaya mimi very senior kwenu, wengi wenu. Nawaambia ukweli, hili mnakosea na mnaikosea tasnia yetu. Semeni ukweli, tutendeni haki. Mafanikio ya Simba mwaka huu au miaka minne hii yengekuwa ndio yako kwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, sijui ingekuwaje nchi hii, sijui ingekuwaje. Lakini mko kimya, mko kimya kama hamuoni vile pira lile, hamulioni, hamuoni chochote, mmekaa tu, mmetulia. Alhamdulillah, naona kuna baadhi ya waandishi, kuna baadhi ya wachambuzi wanaanza kuelewa hiyo misingi